Yanga wale wanachukua ubingwa. Wana nini wale? Wale kina Osman wana nini pale walipo?
Aise.
Maana wale wakijipanga, maana pale pana Osmani, pana Bamsibei, pana yule Mzanzibari yule. Wale watu wana hatari shekhe. Yaani lazima tuende tukubaliane na hili swala, na sisi tunawataka watu kama hao wenye maamuzi magumu. Hakuna mtu anayemkataa Mangungu. Nani anayemkataa Mangungu?
Wapo, lakini wamejipambanua baadhi ya wanachama wakionekana hawana pengine imani na Mangungu kwamba anaweza kuwafikisha katika nchi ya ahadi.
Ndio, sawa. Nani anamkataa Mangungu? Ungeniuliza swali kwa nini? Nisikilize Ahmed. Ungeniuliza Yusuf Mkule, samani nakosea majina.
Mimi naitwa Yusuf Mkule. Ndio.
Ungeniuliza kwa nini unasema watu wamkatai? Watu tunakukataa kwa sababu zipi? Moja, tangu umekaa Simba hakuna mafanikio yaliyokuja zaidi ya kucheza fainali ya kombe la Kafu.
Ndio. Pili
Umeelewa? Pili nini sasa? Hakitafute kingine.
Ndio.
Kitafute kingine ambacho wewe unachokiona kwa kwamba hichi kimefanyika kupitia mzee wetu. Kipi?
Lakini si mambo yanaenda taratibu mzee Saidi?
Mambo gani shekhe yanakwenda taratibu, unapigwa mara 5.
Mnatakiwa kuwa na subira. Simba haiko kwa ajili ya kucheza na Yanga tu peke yake.
Subira gani? Sawa kabisa.
Simba ipo kwa ajili ya kushiriki michuano mbalimbali.
Mikubwa.
Sio ligi kuu tu.
Simba sawa, unakuja vizuri sana Mkule. Simba haiko kwa ajili ya Yanga tu. Hivi hapa sasa hivi hii yote hii tunakataana, tutawekana lock up, tunafanyaje? Ni kwa sababu ya nani?
ya kipigo kile.
Kipigo cha nani? Usiongelee taratibu, ongea kwa nguvu watu wakusikie, Watanzania wote. Kipigo cha nani? Sogeza maiki Mwarabu. Kipigo cha nani?
Kipigo cha Yanga kwenda kwa Simba.
Ndio watu wanachokichukia hicho, ndio maana watu wanasema UONGOZI uliokuwepo pale basi hebu uwaachie wenzao, ni kipigo tu, hakuna kitu kingine shehe.
Ndio. Mtafutano ulianzia pale.
Ndio ulipoanzia, ndio maana tunasema basi bwana mkubwa.
Ndio.
Yani
Na yeye unajua aliahidi kwamba nikimpa tena nafasi ya kuwa mwenyekiti.
bwana, unajua inauma mkisema tunasema tunawatukana. Never, hakuna mtu anaweza kumtukana mtu mzima kama Mangungu. Labda kutane na wahuni. Hata mimi mwenyewe mwenye heshima zangu sipendi Mangungu atukanwe
Wala asemwe vibaya.
wala asemwe vibaya, lakini ikifika muda toka.
Kwani
Lakini muda wake bado.
Muda usingojee muda.
Muda wake bado.
Mkule
yote haya yanayoendelea chanzo chake ni Mangungu.
chanzo chake kufungwa na Yanga.
Yaani yeye alitakiwa afanye nini ili
Si wewe si ndio kiongozi, unatakiwa usimamie timu.
anayesimamia timu ni Mangungu ama ni hawa watu wengine waliopo kwenye bodi ya
Aha, haya, sasa twende taratibu.
Mzee Saidi.
Twendeni upande wa pili. Make mifano ipo.
Hebu twende tupeleke na wewe, tupeleke huko upande wa pili.
Twende upande wa pili.
Haya.
ndio.
Kina nani wanasimamia timu?
Si yuko rais?
Wanaosimamia timu kuna
Yupo nani? Sio yuko rais, sema yupo mtu fulani.
Yupo Engineer Hersi pale, ni rais.
Aha, sasa yule haitwi Engineer Hersi, yule anaitwa Bamsi.
yupo.
Maka na roho mbaya, yule anaitwa Bamsi.
Msibei.
Sasa nyinyi anayesimamia timu ni nani?
Yuko wapi? Timu ilifikia sehemu akawa anatembea nayo Ahmed Ally.